Kwa hiyo ukiwa kama msemaji wa familia, unafahamu kitu gani kinachoendelea juu ya kifo cha kujinyonga cha huyu mdogo wako Rozi? Tafadhali naomba nipe ushirikiano.
Lakini afande, hapa hakuna kulaumiwa zaidi ya mamangu mzazi, lakini wengine hata hatufahamu vizuri. Hatufahamu vizuri hili jambo lilivyokuwa. Kuwa mkiwa mnatuuliza ni sawa tu mnatuonea afande. Mimi naomba nikuelezee, lakini mamangu ndo mhusika namba moja.
Mama yako mzazi? Unamaanisha nini? Una maana gani?
Ni kwamba afande, mamangu mzazi ndo alimpeleka Rozi kwa mganga, na huyo mganga ni mganga wake mama. Wamefanya mengi sana mganga na huyo mama. Wanafahamiana kwa kipindi kirefu. Yaani wamewanga sana hao. Afande, mama anamfahamu vyema yule mganga. Mpaka kufikia kipindi cha kumpeleka binti yake, alijua kila kitu kinachoendelea. Rozi alivyofikishwa kule mdogo wangu, akawa amebakwa. Baada ya kubakwa, akawa ameruzi akili. Kama unavyojua, alikuwa ni binti mdogo, hajawahi kukutana mambo kama yale. Kwa hiyo akili yake ikiwa imechanganyikiwa. Na mama akawa amemzunguka akaja hapa kituo cha polisi kutoa taarifa ili aweze kujinufaisha mwenyewe kupata pesa. Baadhi ya maaskari wakaanza kusambaza taarifa mtaani. Vijana wakaanza kumtania Rozi, rafiki zake, umebakwa na mganga, umebakwa na mganga. Ulikuwa unatafuta nyota za kupendwa na sisi vijana. Ona sasa umebakwa na mganga. Rafiki zake wanamcheka, wavulana pale mtaani wanamcheka. Hakuwa amejisikia vizuri. Ukiangalia na akili yake ilikuwa kama imeruzi. Kwa hiyo, hiyo ndio ikawa sababu ya yeye kwenda kujinyonga. Lakini chanzo alikuwa ni mamangu mzazi. Mamake Rozi ndo chanzo na wala sio mtu mwingine. Kwa hili afande, asilaumiwe mtu mwingine zaidi ya mama. Mama ndo anajua yote hayo na mama ndo mhusika.
Aha, umenikumbusha kitu. Umenikumbusha kitu ambacho nilikuwa nimekisahau. Ni kweli kabisa. Nakumbuka mara ya mwisho alikuja mamako mzazi kituo cha polisi akatuelezea kila kitu, lakini hata mganga tulimshikilia kwa muda wa siku 2, ila mganga baadaye alitupa maelekezo kwamba yeye aliletewa na mamake, akawa amemfanyia kama alivyokuwa amekusudia kumfanyia. Basi nimeshajua pa kuanzia. Nashukuru sana kwa ushirikiano wako. Nimependa ulivyoniambia bila kupepesa chochote kile. Angekuwa mtu mwingine nadhani asingeweza kusema ukweli wote huu kwa mama yake. Nashukuru sana binti, uko vizuri.
Jamani, familia gani hii mimi nilidumbukia? Yaani likiisha hili linakuja hili, si mlinifukuza hapa nyumbani. Nikawa nimeenda nyumbani kwetu. Juzi tu nimekuja hapa. Nimekuja hapa hata Rozi mwenyewe sijamkuta. Leo nataka nipeleke polisi. Eti mimi ndio sababu ya kifo cha Rozi. Nimefanya nini sasa mimi? Kwa nini kila kitu ni mimi tu kwenye hii familia? Najuta kwa nini niliolewa kwenye hii familia mimi. Familia ya aina gani hii jamani? Nimekosea nini mimi? Kosa langu nini? Ona sasa. Nataka nipeleke kituo cha polisi nikajibu mashtaka. Mashtaka yapi mimi? Hata sijui kinachoendelea. Wewe Jakubimbu unaongea nini? Unaongea nini na kuuliza? Umeongea nini na huyo askari? Unataka kumbebesha mzigo mtoto wa watu eti amemuua Rozi, wakati wewe ndio mhusika namba moja. Wewe si ndio uliyempeleka kwa mganga? Akaenda kufanyia haya aliyofanya na huyo mganga, mwisho wa siku akaona aibu. Wewe ndio unayehusika na huyo mganga ni hawala yako kwa miaka mingi sana. Kwanza wewe ndio sababu ya baba yetu kufariki, maana baba yetu alikufa mazingira hata yasiyojulikana. Ulikuwa unaenda kule kwa mganga, unafika unampa uroda. Umefanya hayo kwa miaka mingi sana. Hata baba yetu wewe ndio mhusika namba moja wa kifo cha baba yetu. Kwa hiyo mama, nikwambie tu, mama nikwambie, kwa hili hautachomoa, hautachomoka kwenye hii kesi Ya kuhusiana na kifo cha mdogo wangu Rose. Wewe ndio unayehusika. Na bado mama, utalipia makosa yako yote uliyowahi kuyafanya. Kwanza kabisa utalipia kifo cha babangu mzazi. Pili, utalipia machozi ya Esther. Tatu, machozi yote uliwahi kualiza majirani wote utalipia mama. Na nitasimamia mimi mtoto wako leo nizaa. Nashukuru sana mama kwa kunizaa. Hilo nashukuru, asante sana. Lakini kwambie kitu, ungetaka ufanye uibilisi wako, huo shetani wako. Baada ya kumuua baba ungeniua na mimi. Hapo ungefanikiwa, ungekuwa umeshafaulu. Lakini uliniacha mimi, nitakunyosha mama. Lazima ulipie makosa yako yote mama, na mimi mwanao ndo nitakayesimamia. Mama, 40 zako zimefika. Ni muda wa kujiandaa. Imetosha.
Mheshimiwa, boss, mimi nadhani nilikuwa naona kwamba nahitaji unisaidie nioe. Kuna mwanamke ambaye nimempata na nahitaji nifunge naye ndoa. Kama unavyojua bosi, nimekaa kwa kipindi kirefu sana bila kuwa na mwanamke, na unajua mwanaume bila mwanamke unakuwa huna utulivu kabisa. Nilikuwa naomba unisaidie, unipe nguvu, lakini pia uniruhusu uweze kunipa likizo angalau wiki 2 au 3, niweze kufanya prosesi za kuchumbia na kufunga ndoa moja kwa moja. Naomba ruhusa yako, lakini pia nahitaji msaada wako wa kifedha, uniwezeshe tafadhali sana.
Uoe tena? Mbona unanishangaza? Yaani mamako yuko hoi kitandani, leo unaniletea taarifa za kuja kuoa. Hivyo unawezaje kupata nguvu na ujasiri wa kutafuta mwanamke wakati unaona kabisa hali ya mama yako hajiwezi huko kitandani? Au labda wewe una moyo wa aina gani wa kutokumthamini mama?
Ni kweli bosi, lakini mamangu anaendelea vizuri. Hata mwanzo nilikwambia kwamba tatizo la mamangu lilikuwa ni pesa tu. Ina maana baada ya kuwa imepatikana pesa, kila kitu kilikuwa sawa. Nilivyowapa tu madaktari pesa, nikawa nimewapa na hongo kidogo kwa ajili ya kumshughulikia mamangu. Wamemshughulikia, yuko vizuri na anaendelea vizuri sana. Ila pia huu mpango wa kuoa ulikuwepo muda mrefu tu. Sema ni wakati ambao nilikuwa sijampata mwanamke sahihi ambaye anaweza kanifaa katika maisha yangu. Lakini nimekutana na mwanamke ambaye najua ni mwanamke sahihi. Kwanza ana msimamo mkubwa sana, lakini pia anajiheshimu na anajitunza pia. Sikuwahi kukutana na mwanamke kama huyu. Nimeona kwamba bahati hii nikiichezea wataichukua wenzangu, lakini siwezi kubahatika kukutana na mwanamke mzuri kama huyu tena. Mwanamke anajitunza na kujiheshimu. Bosi, naomba nisaidie. Akiondoka kwenye mikono yangu huyu mwanamke, siwezi kumpata mwingine. Tafadhali bosi, nisaidie bosi wangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia ndani ya hizo siku 2-3 ulizokutana huyo mwanamke tayari umeshajua ana sifa zote ulizonitajia? Ni mwaminifu, ni mkweli, ni mzuri, anajitunza, anajiheshimu na kujitambua pia. Ama kweli mapenzi ni upofu. Kwa hiyo wewe ndani ya siku 2 umeona matukio yote hayo ambayo mtu unaweza ukakaa hata mwaka mzima na mwanamke usigundue hata kitu kimoja kwake, ila wewe kwa mwendo wa siku 2 umeshafahamu kila kitu. Sawa, siwezi kukubishia wala siwezi kukuwekea vikwazo, kwa kuwa moyo wako wewe ndio umependa na umeridhika. Mimi niko tayari kukusaidia, lakini kuwa makini sana. Wanawake wa siku hizi wana tabia kuvaa ngozi ya kondoo, lakini ukiwafunua kwa ndani ni simba, tena chui wakorofi sana.
Mwanamke ni kuwa na msimamo tu basi. Mwanaume mwenyewe atajua ni wa thamani kiasi gani. Najua kwa sasa atatafuta pesa nyingine kwa hali na mali ili aje anichumbie. Na mimi atakapokuja nipo tayari. Sihitaji tena mwanaume wa kuweza kunichezea mimi, kwani nimechezewa sana. Huyu nataka tufunge ndoa. Sasa niende kwa shangazi yangu nikampange vizuri. Kama kawaida yetu, tutafute baba hewa.
Tena tumpange, tumwambie aseme mahali kubwa, pesa za kutosha. Najua mlinzi lazima atajichanga kwa sababu kashaiva. Mwenyewe kashaiva, bado kupakuliwa tu. Yaani mtu kaiva bado sijamuonjesha hata penzi langu. Lazima hizo pesa atakazoambiwa atazitafuta. Hiyo ndo habari ya mjini.
Dana, mbona hata kazi zinanishinda sasa? Naona siwezi kufanya lolote lile. Kila kitu nachokigusa naona kama vile hakiendi. Unajua, kwa sasa ndo nagundua kwamba Dana alikuwa na nafasi kubwa kwenye maisha yangu. Ni mwanamke ambaye tulikuwa tumepatana sana kwa kila kitu. Najiuliza kwamba nitawezaje kuondoa kile kiunzi kilichoko mbele yetu ili niweze kuishi tena na Dana katika maisha yangu. Najiuliza kila wakati, hivi ni kweli Dana kwa sasa hanifikiri kwa lolote tena? Dana hataki kusikia hata sauti yangu, hataki hata kuambiwa neno kuhusu jina langu tena. Ni kweli kwamba Dana hakumbuki chochote, hakumbuki chochote kutoka kwangu, hakumbuki mapenzi yangu, haikumbuki sauti yangu, haoni hata umuhimu wangu kwenye maisha yake.
Mbona sasa nimeshindwa kukusahau? Bado unanijia kwenye akili yangu. Nahisi kama upo hapa kitandani, tena ukiwa unaniangalia kwa tabasamu. Mwanaume anayetaka kunioa, tena niliochaguliwa na baba mchungaji, na ni mtoto wa baba mchungaji. Cha ajabu, cha ajabu, sitaki hata kumuona, sina hamu hata kuongea naye. Namchukia sana, hata sijui ni kwa nini. Kweli nawe Azamu, umekubali mimi niolewe na mwanaume mwingine? Umeruhusu hilo Azamu, kweli? Sawa, Dickson ni mtoto wa mchungaji, lakini hapana. Nikimuona ananikumbusha Katunzi, yaani namuona kama Katunzi kabisa. Nitapeli huyo, nitapeli tu kama Katunzi. Mume wangu, sio kwamba nilikuwa nafanya vitu kwa makusudi. Nimegundua kwamba nilikuwa nalaghaiwa tu na marafiki zangu. Walikuwa wananidanganya mimi. Ile siku alikuja kuniambia, umemlipia Ana kodi ya miaka 2, nguo ulizomnunulia ni nyingi sana, zaidi ya thamani ya milioni nguo ulizomnunulia. Na walisema umemnunulia vitu vya ndani vingi sana ambavyo hata mimi hujawahi kuanza kuvinunua. Umemnunulia cheni za dhahabu, heleni za almasi. Mume wangu, waliniambia mambo mengi sana mume wangu. Ndio maana na mimi nilikuwa nimepanic, lakini baada ya kufika kwenye chumba cha Ana, sikuviona hivyo vitu vyote. Lakini nikamkuta mwanaume mwingine. Mwanaume mwenyewe alikuwa ni mlinzi tu mume wangu. Naomba unisamehe.
Mimi siko na ubaya na wewe. Najua kwamba nilikuwa nikikuimbia sana. Nimeimba mno lakini hata hukuweza kusikia wimbo hata mmoja. Lakini nataka ukuambie kitu. Yafaa uweze kujua, mimi niko ni mkweli. Siwezi kukuongopea wewe. Sijajua kuongea urongo. Na nikisema kitu kwako, ujue nini namaanisha. Mimi nilienda kumpea Ana kodi ya nyumba, lakini sikuweza kufanya jambo lolote. Wala sikuweza kufanya matembezi kama venye unavyoongea wewe. Wala sikuweza kufanya manunuzi ya kumnunulia nguo kama vile uko unanituhumu mimi. Mimi nadhani wewe unapenda sana kusikiliza habari za marafiki. Sasa kwa kuwa wataka kusikiliza habari za marafiki, mimi nimeonelea kwamba ni bora uweze kwenda nyumbani ukapumzike walau 2 weeks, then utakuja kwa home.
Mume wangu, niende sasa nyumbani nikafanye nini? Yaani wiki 2 mume wangu, nikakae nyumbani. Nikafanye nini sasa huko mume wangu?
Ndiyo, nimekupea likizo ya 2 weeks. Uende kwa nyumbani ukapumzike kwanza. Uende ukapate malezi vizuri, kwa maana Nimeona kama bado hujakuwa vizuri, lakini nashangaa na inashangaza sana. Nimeweza kuongea na mama yako, nimeongea na mama mkwe, ameweza kuniambia vitu vya busara sana, lakini nachokiona kwako bado uko na kichwa ngumu. Na sasa mtu akiwa na kichwa ngumu yafaa usipambane naye, maana aweza kukuumiza. Mimi nachokiona hapa, wewe uweze kwenda nyumbani ukajitulize kwanza, at least 2 weeks. Ukikaa kwa wiki 2 nyumbani, najua utakuwa umejifunza kitu. Nitakuijia, usije mwenyewe bila mimi kuja kukuchukua huko nyumbani. Mimi nadhani tutakuwa tumeelewana. Nahitaji kwenda kwa Jobu.
Mume wangu, usinifanyie hivyo. Sasa niende nyumbani wiki 2 zote hizo mume wangu. Nikafanye nini sasa? Mume wangu, wiki 2 ni nyingi sana. Utabaki na nani sasa hapa mume wangu? Ni bora kama unanipiga tu mume wangu, we nipige. Nipige tu mume wangu, lakini usinipe adhabu ya kwenda kukaa nyumbani tena wiki 2. Halafu nikuache peke yako mume wangu. Hapana. Hapana mume wangu, naomba tu niadhibu. Ila usinipe likizo mimi ya wiki 2 tafadhali.
Oh, asante Mungu. Asante sana Mungu. Bosi amekubali ombi langu. Hatimaye naanza kufanya maandalizi ya kukuweka kwenye himaya yangu. Bila shaka wewe ni mwanamke wa ndoto zangu. Naahidi kukutunza na kukupenda kwa dhati. Na kuahidi kwamba sitakutoa machozi kamwe. Nasema kabisa kwamba kwako mimi nitakuwa malkia. Utakuwa unaniongoza utakavyo. Nitakubembeleza kama mtoto mdogo. Nitakubeba kama yai kwenye viganja vyangu. Hakika nitakulinda, chochote kisiweze kukudhuru. Nitahakikisha unakula, unavaa unachokitaka. Nitawapenda ndugu zako, lakini nitalithamini sana penzi lako. Nitakusaidia kufanya kazi za ndani, kila kitu, ili mradi tunaojisikia kwamba umeolewa na mwanaume anayefahamu uwepo wako kwenye maisha yake. Ana wangu, nakupenda sana. Nahitaji nikuoe. Ashukuriwe Mungu kwa kuweza kukamilisha masuala ya pesa. Bosi, asante.
Najua kwamba we ni ndugu yake, na sio kwamba ni ndugu yake tu, ni rafiki wa karibu sana na Azam. Najua mna ukaribu sana, basi naomba uzungumze naye. Ni siku 2 sasa pale ofisini simuoni akila wala akinywa. Hapa anaonekana ni mtu ambaye hayupo sawa, ana msongo wa mawazo, kuna kitu kinachomsumbua. Mimi naamini kwa sababu wewe upo karibu naye sana na ni ndugu yake, basi muulize nini kinachomsumbua, msaidie basi Azam. Azam sasa anaenda kuisha. Hebu ona alivyokonda jamani. Naomba umsaidie tafadhali meneja. We najua tu lazima atakwambia. Lazima tu atakwambia kinachomsumbua ni nini. Naomba ufanye hivyo tafadhali. Azam hayupo sawa kabisa. Binti yangu Ana, nashukuru sana. Nashukuru mno. Umeninunulia nguo, umenipa pesa za matumizi, lakini mimi moyo wangu bado unaniuma. Binti yangu, kwa nini usiwe mkweli kwa huyu mchumba wako? Inaonekana anakupenda sana kupitiliza. Yupo tayari kupokea chochote utakachomwambia. Kwa nini usipate yeye nafasi, usiitumie nafasi kumwambia ukweli kwamba wewe sio bikira, uliwahi kuolewa tena mara kadhaa, hata basi umwambie hata mara moja, uliwahi kuolewa ukaachika. Hata kama ataumia, mimi naamini, lakini atakusamehe, maisha yataendelea, kuliko mdanganye we, mwisho wa siku aje ujue ukweli ye mwenyewe, unahisi atajisikiaje? Mwambie sasa hivi, umpime kama bado ataendelea kuku. Shangazi, haya yote niachie mimi. Mimi ndio ninayechezesha huu mchezo. Mimi ndio ninayecheza. Mimi ni goalkeeper. Mimi ni referee.
Na mimi ndiye ninayecheza. We wasiwasi wako nini shangazi? Kula bata shangazi. Sasa hivi shida zetu tumeziweka pembeni. Full kuvaa, kula, kulala. Haya, unataka kingine nini? Mimi najua sehemu ya kumbana huyu. Wasiwasi wako wa nini shangazi? Ondoa hofu shangazi yangu. Mimi na akili sana kuliko unavyofikiria wewe. Ninajua tu sehemu ya kumbana. Mambo yataenda vizuri shangazi yangu. Hata usihofu. Karibu sana binti yangu kipenzi. Karibu sana Sofia wangu. Karibu uketi. Asante mama, nashukuru sana mamangu mzazi. Asante kipenzi changu.